Sisi tu Kisii tu one term. Sasa nikasikia raha sana kwa sababu nyinyi pia kama sisi muko one term. Na haya maneno kwa sababu ninajua tuna wakati wa kuongea mengine pale nje na tuheshimu kanisa. Haya maneno wananchi sio tunayaongea tu kiholela holela hivi. Vile mnajua sisi tumekuwa katika huduma ya taifa hili huko mbeleni. Nilikuwa waziri wa elimu na nikakuwa waziri wa usalama. Hakika yale mambo tunaona wakati huu, kwanza mimi niseme tu ukweli, my heart is very deeply in education. When I see students like this, this is what gives me the greatest pleasure of my life. And we have a responsibility as parents and teachers. God has given us a responsibility and a duty to raise up our children responsibly. Yale mambo sasa tunaona eti we are not moving capitation to schools, school principals are having challenges to manage the education sector, manage the students in school. They can't feed them on nothing because hakuna budget, hakuna pesa inaenda kwa shule. Pesa inatumika kuhonga watu, kuhonga wakora, kupiga watu. Jana nimesikia hata wanafunzi wamepigwa. How stupid can we be? I mean, unapiga school bus ambayo iko na watoto wetu ndani mawe. Nyinyi mshaona watu wa shetani kama hawa maisha yetu? Hapana. Eti tunapiga school bus ambayo imebeba watoto wetu mawe. Hawa watu ni ndugu zetu ndio, ni wananchi wa Kenya ndio. Tunawaheshimu kwa sababu wako na nyadhifa za kikatiba, lakini tuseme tu ukweli, kazi imewashinda sababu elimu yetu imezorota, ama namna gani? Imeshindikana. Sisi tunasema, na hilo ndilo jambo la muhimu. Wananchi sisi tuko tayari, tumekuja hapa Western kuambia tuko tayari kufanya hii kazi. Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako, mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu. Na pia kuwaomba tafadhali, msife moyo. Haya mambo yanaweza kuwa namna hii, you can lose hope. Ukifika mahali askari wanafukuza watu mpaka kwa kanisa. Hata leo asubuhi wakati tuliingia hapa na George Natembeya, nilimuuliza mbona kuna askari hapa na tear gas? Mimi nilikuwa nafikiri tunaenda kanisa. Kanisa kwa nini kwa askari na tear gas? Mimi na Natembeya tulikuwa kwa usalama. Alikuwa regional commissioner, mimi nilikuwa waziri wa usalama. Na tulifanya kazi vizuri sana na ndugu yangu huyu George. Na tunapendana na mimi nampenda. Sasa sisi hii mambo ya kubeba tear gas kwa kanisa, kuleta askari na rungu kwa kanisa, nataka kuwaomba viongozi wa serikali na munisikize, ninawaomba kama ndugu yenu na kwa unyenyekevu, mnajiletea laana kufanya maneno haya. Ama namna gani wananchi? Mnajiletea laana tu, na viongozi wetu wa usalama waelewe haya mambo. Mnaambiwa eti mnaenda kusumbua watu. Unawezaje kuleta askari na tear gas kwa father? Hapa father anataka kuhubiri hapa, eti sasa wewe umeleta askari na tear gas pale, wanakuja kupiga nani? Kwaya. Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine, mjifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana. Na ukijaribu kucheza na Mwenyezi Mungu na mambo kama haya, mahali kama hapa ya kuabudu, wewe mwenyewe ndio utakuja kulipa bei, gharama kali sana kwa maisha yako. Tuheshimu wananchi kwa sababu hawa ndio wakubwa, na tuwaheshimu viongozi wetu. Nimalizie kwa kusema asante kwa kanisa Katoliki. Father Emmanuel na wale wengine viongozi, tunawashukuru kwa vile mmesimama imara kulinda haki ya wananchi wa Kenya. Na pia ninawashukuru mimi nikiwa kama mtu ninaelewa kabisa sekta ya education. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ameegeza katika sekta ya elimu kuliko kanisa ya Katoliki. Sababu mashule tunaona ndio hawa watoto wetu wako hapa na mengi ambayo mmefanya.